Vitu vyote nitafanya mimi vya nje ya eneo hili la nyumbani. Umenielewa?
Ndio.
Naomba ukae ndani. Yaani sasa hivi kibuyu hakina muda maalum wa kuja. Muda wowote kinakuja. Asubuhi, mchana, jioni.
Salma, wewe ni mchawi. Salma, wewe ni muuaji. Wewe ni rafiki mnafiki Salma. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Hapana. Hapana.
Toka nyumbani kwangu Salma.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii?
Pole. Pole sana Mwajabu. Najua unaumia, lakini inabidi ujikaze, usiwe katika hali hii. Sawa?
Salma, hivi unadhani naweza nikarudi kwenye ile ya kawaida? Unajua maumivu ya kufiwa na mtoto Salma, inaniumiza mimi kumpoteza mtoto wangu. Maumivu yake sio madogo Salma. Wewe una mtoto wako, ukirudi nyumbani unamkuta, unambeba, unacheka naye, lakini mimi sasa hivi sina. Yule alikuwa baba kwangu, ndio alikuwa mama kwangu. Hivyo sio rahisi Salma.
Pole Mwajabu, lakini usiwe kwenye huzuni kiasi hicho. Jaribu kusahau yaliyopita ili uendeleze maisha mengine. Sawa rafiki yangu?
Salma, hujapoteza mtoto wewe. Hujui maumivu ya kumpoteza mtoto Salma. Mimi inaniuma. Ndio alikuwa faraja yangu. Yule alikuwa mama yangu, ndio alikuwa baba yangu. Hivi nadhani ni rahisi kusahau? Hata ipite miaka mingapi, lazima nitamkumbuka yeye. Mwanangu amekufa Salma.
Ni kweli Mwajabu, lakini pili utakapoendelea kuwa katika mawazo kama hayo, unaweza ukajisababisha matatizo mengine. Unaweza ukapata hata vidonda vya tumbo. Jitahidi uondoke katika hii hali. Jitahidi kujichanganya, uje hata nyumbani, tupike, tule, tuende kisimani, hata tuende mtoni tukafue. Sawa? Ili uweze kubadilika katika huu muonekano wako. Sawa rafiki yangu?
Sawa, nitajitahidi.
Mwajabu, ngoja mimi niende nyumbani nikamalizie, kuna shughuli nilikuwa nafanya pale. Sawa?
Sawa Salma.
Mwajabu, hivi mbona haunisikii? Hivi ninachokiongea mimi huaga naongea au napayuka tu haunisikii kwa lolote? Nilishakwambia huyu mwanamke ni mchawi. Huyu mwanamke haifai kukaa naye karibu. Kwa nini bado unaendelea kukaa naye karibu? Eh? Mimi nakuonya, nakwambia, lakini wewe bado haunisikii. Huyu si mtu wa kukaa naye karibu, ni mtu mbaya sana wa kukaa naye mbali. Huyu ni sawa na chui. Anakaa karibu na wewe ili akufanye kitu kibaya ambacho utajutia katika maisha yako. Kwa nini unaendelea kukaa naye karibu? Kwa nini usikae tu na kufanya mambo yako? Muone kama simba umekutana naye msituni. Unaondoka? Yaani mimi naongea na wewe, unaondoka unaingia ndani. Si ndio? Sasa basi, ipo siku haya maneno yangu nayoongea nayo payuka utayakumbuka.
Marhaba, ujambo. Mdogo wangu, naomba unisikilize kwa umakini haya mambo yote ambayo nitakwenda kukuambia.
Abeka.
Hali imezidi kuwa mbaya katika kijiji chetu. Kijiji sasa hivi amani imetoweka. Sasa kutokana na amani hiyo kutoweka, naomba mdogo wangu usifanye shughuli yoyote nje na hili eneo la nyumbani hapa. Yaani usitoke hata kwenda shambani kukata ndizi. Usisubutu kutoka hapa kwenda kisimani kuchota maji. Haya yote yanasababishwa na hicho kibuyu. Mdogo wangu, shughuli yoyote sasa hivi haupaswi kufanya nje ya eneo hili la nyumbani, tena katika huu uwanja.
Abeka.
Usivuke kutoka hapa kwenda hata humu shambani. Usisubutu hata kwenda humu shambani kwenda kukata ndizi, kwa sababu sasa hivi kibuyu kimekuwa ni hatari sana. Shughuli zote za kukata kuni, shughuli zote za kwenda kisimani kuchukua maji, basi nitazifanya mimi kaka yako. Umenielewa?
Ndio kaka.
Usisubutu kufanya jambo lolote ambalo nimekwambia usilifanye, kwa sababu utahatarisha maisha yako. Naomba hizi kuni ulizokwenda kutafuta ziwe za mwisho. Hayo mambo yote nitayafanya mimi. Nitakwenda kisimani, nitakwenda kukata kuni, na hata kama kukata ndizi humu nitakata, nitaleta, utapika. Vitu vyote nitafanya mimi vya nje ya eneo hili la nyumbani. Umenielewa?
Ndio kaka.
Naomba ukae ndani. Yaani sasa hivi kibuyu hakina muda maalum wa kuja. Muda wowote kinakuja. Asubuhi, mchana, jioni kinakuja, kinatembea. Na hata ukitoka hapo ndani chumbani kwako, ukija hata uwanjani hapa pia uwe makini, kwa sababu unaweza ukatoka pale ukajiaminisha kwamba hakipo kibuyu, lakini kumbe kimeshakuja tayari. Hivyo inapaswa uwe makini sana. Zingatia haya yote ninayokuambia. Kibuyu sasa hivi hakina muda maalumu wa kuja, muda wowote kinakuja. Zingatia na uweke akilini, usifanye jambo lolote nje na hayo ambayo nimekuambia, kwa sababu wewe hauna uwezo wowote wa kuganda masaa mengi, wa kuganda dakika 20, nusu saa, wewe hauna huo uwezo. Hivyo naomba utulie nyumbani, usifanye jambo lolote. Haya yote nitayafanya mimi kaka yako, nitakuletea kila kitu. Umenielewa mdogo wangu?
Ndio kaka.
Zingatia haya yote
Kaka, tutaishi hivi hadi lini? Mbona hali inazidi kuwa mbaya kakaangu? Tutajifungia ndani mpaka lini kaka?
mdogo wangu, haya yote yataisha. Wanasemaga ngoma ikivuma sana ndiyo inaenda kupasuka. Na sasa hivi kibuyu kimefikia hatua mbaya na amani kutoweka kabisa, lakini ndio mwisho wake.
Mwili unatetemeka, kioo cha nafsi chasikika.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba.
Naona Sotu sasa hivi ameanza kutembea. Ameteseka sana jamani. Vipi, umempeleka kwenye hospitali ya mjini ni?
Hapana, sijahangaika tena na mambo ya hospitali, kwa sababu nimehangaika na hospitali kwa miaka mingi, sijaona mafanikio yote. Nimekaa ndani nikawa naendelea kumuomba Mungu. Naona Mungu amejibu maombi yangu. Kwa miaka 5 binti yangu na umri wake huu amebaki kuwa kama mtoto mchanga ndani. Isitoshe kwamba hawezi kusaidia chochote. Akati ana ndoto zake.
Alifika mahali yani analala tu ndani, angalau hata kwa kusimama hivi kidogo, hata angalau kwa dakika chache, japo ni kwa kujivuta hivi, hata kwa kumshikilia hivi. Ninaliona tumaini kwangu kwamba mtoto wangu anaenda kurejea tena kwenye maisha yake ya kawaida.
Jamani, ameteseka sana. Mungu atamlinda. Pole Siwatwe. Basi pole, nilikuwa napita hapo nikaona nafanyisha mazoezi nikasema nikusalimie.
Asante sana ndugu yangu kwa upendo wako, hata kuja kunijulia, kuniona na kutaka kunijulia hali.
Sawa, mimi nilikuwa naelekea kijiweni.
Haya mama.
Haya.
Mwajabu. Vipi?
Nilishakwambia huyu mwanamke ni mchawi. Huyu mwanamke haifai kukaa naye karibu.
Mwajabu. Vipi? Karibu. Mwajabu. Mwajabu.
Jumbe, the size. Jamani Jumbe, sina kusalimia.
Mwajabu. Za saizi Mwajabu.
Salma, mfuata nini nyumbani kwangu? Salma, yaani leo nimeamini maneno ya wanakijiji. Nimeamini yote walikuwa wanasema.
Salma, wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi Salma. Hivi unajua kiasi gani inaniuma? Unajua kiasi gani naumia kumpoteza mtoto wangu? Mbele ya macho yangu mtoto wangu ameondoka. Naumia. Naumia Salma. Salma, mbele ya macho yangu kibuyu kimetokea. Lakini cha ajabu hujaganda. Utakuwa unashirikiana nacho. Ni wangapi watu ambao wameshindwa kuganda, wamekufa? Wewe kwa nini hujafa? Eh? Wewe ni mchawi Salma. Salma, mimi nimepoteza mtoto wangu. Nimepoteza wazazi wangu. Wengine marafiki zetu Salma wamekufa. Kumbe ni muuaji Salma. Salma, wewe ni mchawi. Salma, wewe ni muuaji. Wewe ni rafiki mnafiki Salma.
Mwajabu, unaongea nini? Mbona sikuelewi? Rafiki yangu, mimi leo nimekuwa mchawi. Mimi leo kwako nimekuwa mchawi. Kwetu hatuna hata dalili za uchawi.
Unaona jinsi ulivyokuwa mnafiki? Salma, nimempoteza mtoto wangu mimi. Mtoto wangu amekufa mbele yangu. Hivi unajua kiasi gani naumia? Unajua kiasi gani maumivu ninayopitia Salma? Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu Salma.
Mwajabu, naomba unisikilize. Jana ulipotoka kwangu ukiwa unakimbia, nimekuja leo tuzungumze nijue tatizo ni nini, lakini sio kunifukuza.
Tatizo kama nilivyokuambia, kibuyu kimekuja kuganda Salma. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Hapana. Hapana.
Toka nyumbani kwangu Salma.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh. Machozi yatakauka lini?